Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka, and we are doing our Eye Opener show. This is a show where Team Strong Gulf maids are given a chance to share their experience from the ground. Ndio tuwe tunajua, tusiwe tunasema oh, tulisikia iko hivi iko hivi na vile. We give them a chance, they share with us their experience. So if you are watching, I want you to share this video, let people come in and let us watch together as we learn. So I want you to tap the screen. The moment tunafika 2K, we start the show. So if you are there, just tap the screen. Kaniki Junior has joined Anita, Maureen Ongare, karibu sana Beatrice Bella, karibu Danmashi, karibu sana Sarah Wamam, karibu sana. How is Lebanon, Sarah? Karibu Doflo, Prince. Keep on liking and sharing so that we can do this show together. Hii show inakuanga ni ya mshene. Miss Fish anasema hello ma'am, hello, how are you? Aha. Naona watu wamechangamka and I'm so happy for that. Najua tunaanza wiki lakini karibu sana kwa show ili tuweze kuendelea. Lini Linda, Tetio, I've seen you, Linet Kerry, Tetio pia nimekuona, Mariam Wambogo, Bungei, karibu sana. Tap the screen and share the video. And if you have any question you can ask because I'm here. Before tuanze show huwa napenda kujibu maswali sana. I want to remind those people wenye who are working without pay. Imekuwa tena kama outbreak this time. People are working without pay. Usifanye kazi kama hakuna malipo. Mwezi wa kwanza umeisha hujalipwa, mwezi wa pili unaingia hujalipwa, usifanye kazi. Wacha ikue Miss Fish niko sawa sana. Wacha ikue tu miezi 2 ndio umefanya mambo ya utumwa sana. Usifanye kazi kama hujalipwa pesa. That is the message I'm passing. Because nimeona mtu amefanya kazi 5 years hajalipwa. Boss amekulazimisha, ameenda akarenew contract for the next 3 years, hakukuuliza, hajakulipa na uko pale umetulia. Nataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family, tusisema oh tutangoja serikali ifanye, serikali ifanye. Tutaanza tukufanya serikali tupate huko mbele. Ukisikia mwenzako analia like amefanya kazi na hajalipwa na wewe ni team strong, you know how it feels. Umefanya kazi hujalipwa na hiyo kazi vile ni ngumu. Unafanya kazi masaa 20, 18 hours, 16 hours a day. Alafu mtu anakaa na pesa yako ya miezi 10, mtu anakaa na pesa yako ya miaka 5. Vitu zingine pia ninasikianga tu ni za kushangaza. I have another case saizi I'm handling ya mtu hajalipwa 1 year 2 months, na yeye ananiambia tu wakati aliingia kwa hiyo nyumba alikaa kidogo, bosi wake alikuwa na akinyoa nywele anamwambia aweke. So ananiambia ama wamenifunga na hii nywele. Kuna vitu zenye sielewi. Kuna vitu zingine ukiona mtu anakufanyia unafaa kukataa. Mtu anakupatia nywele uweke ya nini? Na hao watu wanakuanga wajanja. Maybe hiyo nywele haina kitu lakini atakungoja ile siku utamaliza contract. Ata make sure hata maybe amekupakia hiyo nywele. Ukifika airport pale unaweza fungwa. Hao watu wanafanyanga watu vituko because they are not ready to pay for your hard work. So watu waanze kukua very careful. Kama hujalipwa pesa yako, hakikisha umelipwa. Hata kama utafikishana na yeye polisi, ndio umuonyeshe kuwa unajua kuomba pesa yako. So usinyamaze kama hujalipwa pesa yako. That is my message I'm passing right now. Nimeona watu wako kwa guest tayari, but we are almost there. Juu naona tuko 1.5K likes. Watu watapo haraka haraka tuingie 2K ndio tuanze show. Na ukituma request, just know that TikTok inaweza ku highlight, huwa ina highlight automatic, inaweza make some recordings automatic. So just know that whatever you are going to speak itakuwa recorded. So usinguje kusema ah, like mom, mimi sikutaka hivyo, mimi sikutaka niwekwe hapo juu, mimi sikutaka nipostiwe. Ukiamua kupanda hapa juu inamaanisha unataka kupostiwa. So that is the thing I need to tell my fans waweze kuelewa. So sijui unatupata ukiwa wapi, but naona kama tuko karibu kuanza show. Tayari nimeona watu kwa guest hapa. Unatuambia maisha inakupeleka aje kwa ground, unakula vizuri, unalala, uko na kitanda, unachunga watoto, unachunga shosho. What is your situation at the moment? That is what we like sharing so that wale watu wenye wanatamaningi kwenda Gulf, wenye wameshinda wakitafuta maybe videos kama hizo na wazipati, wataziona kuwa this is what is happening in the Gulf. Hivyo ndio watu wanafanya, okay? So Mluya wa Kitaa amejoinishwa. You are karibu sana, karibu sana. Nimeona watu wamejaribu kushare na wana join. You are welcome. Henry Kadhure, nimekuona a matter of three. Karibu sana. Kama mama anasema hi mom. Matthias, you are welcome. Nixon, you are welcome. So we are almost there by the way. If you have any question you can ask. Na mtu akipanda hapa juu hakuna kujaji mtu. If you want to advise that person unamuadvise. Nimeona tayari tumefika 2K. And then watu wasikuje hapa kulia. Mtu asikuje hapa kulialia. When you have a challenge unitafute kwa inbox ama kwa WhatsApp. Namba ni kwa bio. So sisi wache tuanze show.
The Lucky Mom,
Anaitwa mambo, unaitwa ati Miss Fish.
wacha tu.
Kwani leo umekuwa Miss Fish? Kwa nini unabadilisha badilisha majina na wewe una tu enjoy? Hivi ama unaenda na mwaka mpya na majina mapya?
Si ni mwaka mpya sasa tuna change. Uko aje?
Mi niko poa, Nairobi nakupeleka aje?
Nairobi iko sawa, labda wewe niambie Tanzania iko aje?
Eh, si tuko poa hapa mazee, ni biashara tu tunachapa. Na nimesema hii mshiana, yani natamaningi tu nikuwe na hata one hour ama 2 hours ya kufanya show.
Mm.
But huwa naitafutanga inanikosa.
Mshene sikupite.
Eh? By the way ina misingi eh?
Mimi kwanza Mashine ilifanya akaunti yangu ikakuwa suspended last week on Sunday. Leo ndo nimeanza kuingia, nilikuwa naingia na hiyo akaunti ingine. Mm.
Kwani kwa nini ilitolewa?
Niliacha watu wakiongea, sijui waliongea nini mbaya, mimi sikuwa karibu.
Hope sio kwa nini yetu, sio show yetu.
Si, si kwa show yenu, nilikuwa ninafunguanga life yangu.
Oh, ukaacha sasa watu wakianza wakitapika hapo.
Wakiongea. Eh.
Sa ukuwe careful, ni kukuwa careful by the way, ni kukuwa careful.
Mm.
So Nairobi iko aje?
Nairobi iko poa,
Watu wa Nairobi wanasema nini sasa?
hawajasema kitu.
Like fununu iko kwa aje?
Hey, mi sijasikia.
Ama saizi ni mood ya exams imetoka. Eh.
Mm.
Hai ni mtihani mtihani Kenya by the way.
Ah.
Ah, shida happy new year. So at least soma lesson kama account yako ilikuwa suspended, soma lesson ukue next time ukue mtu mwenye ako na makini.
Kweli sahii hata siwezi fungua live niache kama watu wanaongea.
That's okay. I've got another idea.
Zima zima hiyo TV.
No, Superman! It's not an attack! It's for the pinata! Here, you go first.
Zima zima TV.
Na mama,
Yes,
mambo,
poa sana.
uko wapi?
Niko Lebanon.
Karibu kwa show. Sisi tuko hapa tu mshene kawaida.
Mshene tunaisikianga kila siku.
Lebanon uko kwaje?
Kuko sawa?
Umekaa kwa muda gani?
Mwaka moja na miezi 6.
Ah, wewe si umekuwa mwenyeji.
Yeah.
So far unaweza ambiaje ule mtu mwenye anasema anataka kukuja Lebanon? Advice yako kama bro.
Ina depend tu mahali utaangukia. Siwezi kuambia ni kuzuri ama ni kubaya.
Mm.
Ina depend na familia utapatana nayo.
Mm. Wewe kama mama ulipata familia iko ya aina gani?
Mi for wakati nilikuwa nakujanga Lebanon,
Mm.
familia yenye ilinitoa Kenya, tulikaa na wao one month tukakosana.
Mm.
Nikarudi kwa ofisi, but hapo kwa ofisi nilikapitia yenyewe.
Mhm.
I wanted to give up, nirudi Kenya.
They will eat.
So
Mm.
kwa ofisi one week
Mm.
nikatafutiwa mtu mwingine.
Mm.
Venye nilitafutiwa nikapewa watu wawili, nikapewa mwenye ako na watoto watatu na mwingine ako na katoto kamoja.
Eh.
Nikasema wacha niende na huyu mmoja. Sasa venye nilikujanga na yeye tukakaa na yeye one month, nikamsoma, nikaona at least hapa kunaweza kalika juu unajua what I came to look for
Mm. Ni do.
ni pesa.
Mm.
Enyewe mi nayo si unajuanga huwezi kaa na mtu kwa hizo masiku zote msikosane, but for the really sense they are so good, si watu wabaya.
Mm.
Mm.
Hebu tuambie hii mshene ya nyumba ya kwanza yenye ilikutoa huko. Najua kuna watu wako Lebanon wanasema kwani Lebanon unaweza badilishwa nyumba? I think that is the question unaweza kutujibu. Juu maybe kuna mtu ako pale anashindwa Lebanon, oh hakuna embassy. Sasa mimi nitabadilishwa nyumba aje? I think na mama utatujibu like ilikuwaje hiyo mwezi mmoja mpaka ukaamua sasa ni kurudi kwa ofisi.
Kwa hii mwezi moja nilikujanga wakati wa nini, wakati wa baridi.
Mm.
Na unajuanga airport hakuna kubeba vitu mingi, kuna kgs.
Mm. Mm.
So kwa hiyo nyumba nilikuanga nalala kwa kitu ingine inakaa kama balcony hivi,
Mm.
na alikuwa ameweka kamera hapo, ananiambia nibadilishie nguo kwa choo.
Mm.
Nikamuuliza sasa, hapa nikilala unajuanga mimi, nikamwambia mimi nalalanga tu kama ng'ombe na hii kamera ameweka hapa ati huwa tutatoa sijui nini nini.
Mm.
Sasa nikafanyanga kazi, ikafika time ya kutuma pesa,
Mm.
akaniambia kitu utafanya nitakutumia nusu but $50 nitakuwekea, alafu tutaandikishana mimi na wewe na watoto wangu, na muna home nitakupea pesa yako.
Like atakuwa anakutumia 50 bob anakuwekea kila mwezi ama hiyo mwezi.
Yeye ananiwekea kila mwezi, ananiwekea 50 mpaka nimalize contract.
Mm.
Nikamwambia mimi hii pesa yangu nataka utume yote, hakuna ati uniwekee kama unifanyie nini.
Mm.
Then tukacollide hapo. Venye tulicollide nilikuwa nataka nibaie pads. Ndiye akanipatianga $20. Nilikuwa nimepakisha siku 3 nimalize mwezi.
Candy, candy.
Mm.
Where's the candy?
Watu wa mute.
Pia
Candy, candy.
Aha.
ndiye akanipatia $20. Nilikuwa nimepakisha siku 3 nimalize mwezi.
Mm.
Akanipea $20. Niambia hiyo utaenda ununue kitu unataka, ununue bag. Ndio nikamuuliza hii pesa umenipea ni kutoka kwa salary yangu ama ni kutoka wapi? Akaniambia eh. Nikamwambia mimi nikitoka Kenya niliambiwa madamu wako ni anakuwa responsible kila kitu. Hivi tumeanza kuniambia ati nibuy chocolate, nibuy sijui maziwa, nibuy pads, hizo ni zako. Mimi nataka unitumie pesa yangu yote. Kama inashindikana unirudishe kwa ofisi, nirudi Kenya.
Mm.
Ndio akaambia msichana wake hiyo siku sasa nilikuwa nimepakisha siku 3 tukacorrect, but sikumuonyesha ati nataka kurudi kwa ofisi.
Mm.
Sasa akaona huyu mtu anataka atumie pesa yake yote. Hiyo siku akanifanyishanga kazi around mpaka nilikuwa naamka 6 ama 7, akanifanyishanga kazi ya mpaka around 1.
Mm. Mm.
Kuna sistangu ako Saudi. Sasa nikamuelezea kila kitu, akaniambia kitu unafanya wewe, kesho yake amka upange vitu zako, akiamka apate umekaa hapo, mwambie nirudishe kwa ofisi.
Mhm.
Nikapanga vitu, kesho yake akaamka around 9. Akaniambia mbona umekaa? Nikamwambia nataka unirudishe, but before tutoke kwa hii nyumba nataka unipee salary yangu yenye nimefanyia kazi kwa hizi siku zenye nimekaa hapa.
Mhm.
Ndiye akaniambia kwanza mimi sikukupenda time ulikuja. Nikamwambia mimi sikukuja hapa unipende, nilikuja hapa nifanye kazi tumalizane na wewe nirudi. Wewe nirudishe kwa ofisi before nitoke kwa hii nyumba nipee salary yangu.
Mhm. Mhm.
Ndio akafanya nini? Ndio akaanza kuniambia nitakukata mshahara kwa hizi. Sasa hapo nilikuwa nimepakisha siku moja nimalize mwezi.
Mm.
Na kukata hasara ya siku moja. Nikamwambia mimi sina shida, wewe nilipe pesa yangu turudi kwa ofisi. Akanirudisha kwa ofisi.
Mm.
Kwa ofisi sasa ndiye alinilipa, ndio tukaanza kusolve case. Akaniambia turudi na yeye kwa nyumba. Nikamwambia mimi sirudi kwako, mi pesa yangu venye umenilipa, wacha nijilipie ticket nifanye nini nirudi kwetu. Ndiye akaenda sasa ndio ofisi akaniongelesha, akaniambia atanitafutia mtu.
Mm.
Nikakaa na yeye one week, akanipelekanga kwake.
Mhm. Mm.
Hapa kwake ulikuwa unapewa tu hiyo kubus na maji baridi. Nilikuwa napewa asubuhi, tena napewa wengine jioni, na hakuna maji ya kuoga.
Mm.
Mama alikuwa ananiambia hapa hakuna maji, na hapo nilikuwa nanyesha. Nilikaa one week bila kuoga
Mm.
na kunywa maji baridi na kubus asubuhi, napewa wengine jioni for one week
Mm. Kupusi ngapi? Moja?
moja na maji baridi.
Mm.
Alafu ilikuwanga time ya winter,
Mm.
nilikuwa nalala chini na carpet, alafu ni kama kuna mchana alikuwa anafanya kazi kwa hiyo nyumba na kitambaa, hiyo kitambaa yake ilikuwa na period, haikuwa imeoshwa.
Mm.
Nilikuwa nalala hapo chini na room ni kubwa na kulikuwa na baridi, na time nilikujanga sikuanga na enough nini jackets, nilikuwa naona hii tatu unaweka, lakini bado unasikia ni kama haujavaa nguo.
Mm. Mm.
Ndio sasa nikatafutiwa mtu, nikasema sasa wacha niende liwe liwalo, ndio hiyo. Lakini tukikosana, nilikuwa nimeweka roho mkononi, kama itakuwa mbaya nitarudi kwetu.
Mhm.
Ndio sistangu akanipea at least akanipea morale, akaniambia enda tu jaribu once, ikishindikana unaweza rudi.
Mm.
Tukakuja na huyu
Yeah, kuna mtoto hapa. Eh,
Sasa ndio tukakuja na huyu madamu wangu mwenye tuko naye saa hii. Venye tulikuja tukakaa naye one month, nikaona si mbaya, tukasukuma maisha hivyo mpaka saa hii tuko hivyo. At least mi sionangi shida, hata kama tunafikanga tunakorofishana juu ya mwezi, hata sister yako lazima mtagombana, mwezi kaa na mtu the whole kwa hizo wote bila kukosana.
eh.
Tunakosana but ako tu sawa, si mbaya.
Oh, so apart from hiyo nyumba ya kwanza, apart from mahali pa kulala na chakula ilikuwa aje kwa ile nyumba yako ya kwanza?
Chakula hiyo nyumba yangu ya kwanza shida ilikuwa huwezi pika wakati wanakuambia ujipikie, but ukianza kupika wanakuambia hizo vitunguu zinanuka.
Mhm.
Kama unapika time wako na ufunge nini, ufunge hiyo kitchen hiyo nini isiingie kwa hizo rooms zingine
Harufu.
harufu eh. But sasa walikuwa wanaprefer wapike wanipee, lakini na unakumbuka ukiingianga Gulf hizo machakula zinakuanga shida.
Mm.
Hizo ma spices wanatumia zinanuka wakati hujazoea.
Mm.
So ilikuwa inabidi utafute kitu yenye at least hata ukipika iwezi nuka.
Okay, huyu ni kama mama ametupea tu story yake ya nyumba ya kwanza, lakini nataka kujibu hilo swali kuwa hata uwe country yoyote ile, ikiwa hauko comfortable, ikiwa hauko comfortable, hala esho mbwate eshonde ya sawa. Sasa kama mama anasema kwani wao wakipika food yao wainuki chini mabusa. Ashley ndiye anasema baadhi ya watu wanasumbuanga hivyo. Wao wakipika chakula yao hainuki na tena yao ndio wanaekanga vitu mob, spices nyingi. Inanuka nyumba mzima, lakini ni kutudharau, wanatudharau. Like ukipika ukimaliza utafunga hiyo kitchen na anakuja na spray ana spray cha cha cha. Ati hiyo chakula yako imeharibu nyumba mzima.
Ni hivyo.
Na unajua kuna wageni wataenda kuona, wataambiwa mjipikie. Mtu akipika kwa ugali, imagine ukipika kwa ugali sasa itanuka aje nyumba mzima. Atakuja spray hapo jikoni na hakikisha hujapakisha hiyo kitu yenye umepika hapo. Like ni njia moja ya kukataza usipike, wakupee hiyo kidogo yenye wanataka ama wakupee mapaki.
Ni hivyo.
So kama we ni mgeni uko pale na umeambiwa hivyo, nataka ukuwe makini. Hata wakikwambia hiyo ni kawaida yao, sasa jua tu wewe hiyo ni kawaida yao, sio wewe peke yako umeambiwa.
Because hata mimi najua ni wakati nilikuwa nikikaranga hata mayai yenye haina kitunguu, mlango inafungwa, naambiwa nifunge hiyo mlango, then wanakuja wana spray, wanafungua dirisha, wana spray huko jikoni mpaka unajidharau. By the way, wanakufanya ukuwe na low self esteem. But inaambia tu mtu asiogope. So kama mama anasema alirudi aje kwa ofisi, alipanga nguo zake, akakaa chini akasema nirudishe kwa ofisi. Hii ni kitu moja inaonyesha kuwa hakuna Mwarabu atataka ukae kwa nyumba yake bila kufanya kazi. By the way, and that is the only way you can get out of the house. Kama wewe utatumia akili yako na uache kuogopa. Utakaa tu chini, upange vitu zako, juu maybe amekupangia utaamka saa 1, unaamka saa 2 ndio uanze kufanya kazi. Yeye ile masaa anaamkanga saa 6, amuka, panga vitu zako, ukae pale, usiguze kitu hata moja. Unaona?
Hata alikuwa kama amekubaia hata nini, hata socks unamwachia hapo, unabeba ile yako yenye ulikujanga nayo.
Usiguze kitu chochote. Unaona, mtu anasema kwa hivyo siko peke yangu, kumaanisha kuna watu wengi wanapitia hivyo. Wewe chukua bag yako, kaa pale kwa sitting room ama kaa kwa room yako. Yeye akikuja aenda apate watoto wake vile walienda choo hawako flash, hiyo harufu inatoka kwa choo. Akienda jikoni anapata ni chafu. Like unaamua tu mimi kama mbaya mbaya nataka kurudi kwa ofisi. That is the only way. Hata kabla ufike kwa Lucky Mum. Inaambianga watu kabla hujaanza kunitafuta toa uoga ndani yako pia ujipiganie kidogo. Unaona? Unaona? So pia wewe toa uoga ndani yako. Ukiona mambo hayaendi vizuri, unaweza kubahatika upate tena nyumba mzuri. So unaona kama mama alipata nyumba saizi, anashukuru Mungu, anaenda kumaliza contract. So usiwe Lebanon ukiogopa useme ama Lebanon hakuna embassy. Wakati ulikuwa unatoka huko unajua kama kuna embassy, hakuna embassy tayari ama ulikuwa unajua. So sio embassy ilikupeleka. Ni wewe ulienda na ni wewe ulienda kufanya kazi. So the moment unaona mtu anakudharau na watu ati unawekewa kamera penye unalala, that is not allowed. Ujiongelelee. So kama mama tumependa mshene yako, imeleta mafundisho kiasi. At least hivyo ndio tunafunzana because hakuna mtu atajua nani yako Lebanon anielezee. Wale wenye wako na maswali ya Lebanon mnaweza uliza bado comment section. So kama mama tumeshukuru sana, tuko pamoja.
Thank you.
Ala, kamama ukirudi kwa ofisi unaanza contract mpya ama unaendeleza?
Unaweza inafuata kama mimi nilikujanga na nini ofisi yenye nilikujanga nayo hapo kwa ofisi waliniambia ukirudi unaendelea ama nini, but madamu wangu sasa huyu mwenye anafanyia kazi saa hii aliniambia ikifika time yangu ya kurudi naweza rudi. So ina depend, maybe inaweza depend na family. Kuna familia ingine ukichange lazima utaanza upya, ama kama utachange ukifika ukichoka unaweza jilipia ticket uambie unataka kurudi.
No. Ashley anasema kwa comment section kuna nyumba nilienda, madam akamwambia atoe kipini kwa mapua. By the way, kuna watu tulikuwa tunapiga na wao story siku ingine, wakasema kuna watu wengine wanapata wako na vitu kwa nyumba. Hawatakangi watu wenye wametoboa mapua ama masikio, wanatakanga mtu mwenye ako fresh. So hizo nini zinamalizanga nguvu, sio watu wote wanapenda hizo vipini za mapua. Kuna mwingine ukifika kwa nyumba yake atakurudisha. So Ashley, sijui huyo bosi wako alikuambiaje finally ulitoa, na kama ulitoa ni nini ilifanyika? Bado utatujibu tu, na ukipata chance ya kupanda utapanda tu bado. Ah, huyu anaitwa Mkunya. Mambo?
Lucky mom, Lucky mom nilikujanga sikuanga na kipini, akaniuliza mbona uko hivyo, alinipeleka yeye mwenyewe.
Yes. Ukaenda kushutiwa.
Eh.
Ah, huyo muliingiliana. Ashley anasema alitoroka mbio time nilimpea macho bila kuongea. Na ulikwama hapo? Ulisurvive aje kwa muda gani? Wewe ni wa house to house, ulikaa hapo kwa muda gani? Ama alikuchukulia kwa ofisi? Hiyo mshene yako tunaitaka hapa sasa. Tunataka tuambie hiyo mshene yako Ashley vizuri. Like alikuja kwa ofisi, ni kwa ofisi alikukatalia na kipindi ama ni kwa nyumba yake? So guys, watu wa tap screen, tunaendelea na show. Kuna Mkunya, mambo?
Poa sana, habari zenyu?
Oh, karibu kwa show.
Asante sana. Nimekuchat WhatsApp lakini I think ni vile umekuwa live.
But wacha niulize maswali zangu hapa. Mimi bado niko huku Kenya but planning to go to Saudi.
Okay.
Sasa mimi nilienda kwa agent na nikachukuliwa video cause naenda kama driver.
Loyal subjects.
Nikachukuliwa video, kuchukuliwa video nikapata sponsor. Sponsor akasema apewe namba yangu na tukaongea venye tuliongea kuhusu kazi yake venye anataka, nikamwambia ni sawa. But now nauliza, kuna siku hizi kuna lazima uende shule, but sasa shule
Hebu tufungulie kamera tukuone kama we ni driver kweli.
hai, sikai kuwa driver, inafunguliwa aje?
Tuguze hapo mahali unaona kama kuna picha alafu unaguza save. Si ati hufai kukuwa driver, at least ndio ukikuwa wa kwanza kufika hiyo kazi ya driving, ukifika pale unatuambia
Ah, ah, sio mimi, niko na beshte yangu bado ako huko anafanya na driver. Siku hizi kumefunguka sana. By the way, kuna kazi ziko za female drivers, house drivers.
wamama.
So nilikuwa nauliza, okay, kuna hii lazima ukuwe na pre-departure training.
Incorrect retellings. Now
Sasa nilikuwa nauliza after hiyo pre-departure training unafaa ukae for how long? Cause mi nimekaa na nimekaa nimechoka, niko na stress na sifikiria kuendea passport yangu vile mashida imenieka huku Kenya.
Hapo nakuona, ninakuona tu, ninakuona tu.
Woi woi.
Sio wewe peke yako by the way. Sio wewe peke yako.
Mi niko na stress, watoto wangu mashule nini, mi nasikia nimefika mwisho.
Eh.
Nitakaa for how long? Uniadvise, wacha nishuke upandishe mtu mwingine, but niko bado niko kwa live yako, uniadvise, unielezee vile kunaendanga. Asanti.
Lakini usishuke kwanza. Kwa kabla nitakujibu lakini usishuke kwanza.
Okay. Okay.
Sasa driver unajua hii pre-departure training inafaa kukuanga ya domestic workers na sio ya drivers. So sijui kama wewe umeenda hiyo training.
Hiyo training ya nini ya house ya nyumba, ya kazi ya nyumba ya one month sijaenda, but nimeambiwa vile watu wameanza hiyo training, mimi yangu itakuwa ya 5 days. Kwa hivyo mimi yangu wakishasoma soma nitaenda wiki ya mwisho.
Lakini nataka kuibia tu kasiri kamoja.
Eh.
Unajua hao watu ni werevu sana, hao Waarabu ni werevu sana. So huwezi enda ati pale sasa wewe sasa umekaa pale ati sasa ni driver, ati ni wakati wa gari. Wewe unaenda kufanya kazi kama mtu wa nyumba, lazima ufanye ya nyumba ndio uwapeleke mahali.
Hiyo ni ukweli, hata aliniambia hivyo.
Unaona?
Hiyo nao ni ukweli, unajua vizuri aliniambia.
Sasa ndio at least nitakwambia ndio hata watu wengine wenye na watch wasifikirie ai mimi nitaenda hapo ni ngoje niende nikae kwa room yangu niitwe siku ya kudrive. Juu saa zingine hao watu hawaendangi safari sana sana, huwa wasafiri sana most of the time. Unakaa pale kwa nyumba, maybe unapata bwana yake anakaa city ingine na hawataki driver mwanaume, maybe ako na past experience ya mwanaume yenye sio nzuri, so bwana yake wameongea wakasema maybe tulete mtu mwenye ni driver mwanamke.
Eh, eh,
So mkitaka kwenda mahali anawapeleka. Na hii training wenye inafanyiwa Kenya, lazima uende pale ufanyishwe kwa sababu wao ni left. Najua yetu ya Kenya ni right. So lazima utrainiwe pale pia kiasi ndio uweze kubeba watu wa familia. So ni kusema tu hiyo ni ya utakuwa hiyo kazi yako ya driving utakuwa unaifanya maybe 10%. Maybe 10% ama 5%.
yeah.
So maybe training yenye anakuambia tu utaenda hii training hakuna kitu serious huko. Hizi vitu tunaongeanga hapa kila wakati ni biashara inafanywa kwa mashule. At least pia mwenye shule apate kakitu, agent pia apate mahali pa kukonea huyo Mwarabu, unaona?
Eh,
Kwa sababu anajua hii pesa anaenda kuichukua mara moja. So hiyo nini wewe unaenda kufanya kazi kama house manager. That one hiyo nao ikuwe tu kwa akili yako, na ule mwingine mwenye anafikiria tu ati ataenda unajua kuna watu wengine mtu ameweka mind yake tu ameipiga tu rubber stamp hivi, mimi ninaenda kukuwa driver.
yes.
Au ukifika pale unaona watu hawatumii gari, watu hawaendi mahali popote. Sasa unaanza kusema hata kazi nilikuja kufanya sifanyi.
Sasa okay, wakati aliomba, wakati hebu zimazima TV wewe, wakati sasa aliomba namba yangu, alikuwa anataka kunielezea kazi yenye iko kwake.
Aha.
Akaniambia mi nakuchukua kama driver, contract yako ni ya driver, lakini nimechukua namba yako ili nikupigie tuelewane, kwa sababu Kazi nataka utakuwa ukifanya kwa nyumba, kwa sababu mi kazi yenye nakupea driver ni kazi ya kupeleka watoto shule, unawaendea, alafu jioni saa 10 unawapeleka tuition, alafu unawaendea.
My, I don't listen I know more about the tide than they ever will.
Alafu kama kuna supermarket, na sio kila siku kuna supermarket wataenda, unawapeleka. So na juu kwangu hakuko busy, yani hakuko busy, so hakuna venye unaweza kaa hivyo, so lazima uwe unafanya kazi ya nyumba.
The tide seems to have gone out.
Sasa vile tuliongea na nikaona vile anajiexplain mtu anakaa mature, mi nikakubali, nikasema at the end of the day si ni kazi mi nataka.
Yes, but only until the tide changes. Then the water will lift us up again.
Ni kazi unataka na alikwambia salary ya driver ni pesa ngapi?
Eh, eh,
Ama hamkuongea mambo ya salary?
okay, aliniambia okay, huko wanalipanga 1200 na akaniambia house manager analipangwa 900, akaniambia atanianza na 1500.
Why didn't Granny Pig a call? He's decided to spend the night out on the boat.
Akiona attitude yangu vile iko, akasema vile nitakaa na familia yake, akaniambia ataniongezea.
About the tide, No, of course not. I just... I knew it!
Akiona attitude, unajua kuna venye unaweza enda huko ukuwe na attitude mbaya, but ukienda kule ukue ukae vizuri na wao, hapo ndio ataona kama akaniambia ataniongezea, but hatukuongea ataniongezea ngapi.
It's an adventure, Granny. We'll see you in the morning. Yeah. The boat has two little decks.
Unajua most of the people hata wakikwambia kama ile yenye imeandikwa ndio watakuwa wanakupatia, alafu attitude yako wewe unaweza ifanya kama ikuwe mzuri. Unajua hao Waarabu ni wazuri ukiongea na wao kwa simu, like tunaongea na wewe hivi, utaona ah, huyu like mama ni mzuri.
Eh,
Hakuna tofauti ya Mwarabu na agent. Agent anataka kuconvince ile kitu masikio yako itafurahia, alafu roho yako ifanye.
eh,
So pia yeye tu atakuconvince ukifika pale. Saa zingine unaweza amua kukuwa na attitude mzuri, sio wote hawafanani. Kuna unaweza amua wacha nikuwe na attitude mzuri, lakini wao wakikuangalia wanaona uko na attitude mbaya.
eh, eh,
Like yani huwezi kuwaelewa vizuri. Mtu anakuangalia hivi anaona kama hauna attitude mzuri, ama saa zingine unaweza choka ukinyamaza, anasema you don't smile to my children, ama saa zingine ukismile aseme you are smiling to my husband.
yeah,
Sasa unajua pia kufika hapo ni kuanza kusomana tu pole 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 pole.
eh, mm,
So kama na like tena vile alikwambia atakupigia, unaona kuna mtu anasema madamu wangu huyo kabisa wanakwanga hivyo.
eh,
Tena vile alikwambia atakupigia, maybe
Peppa and George are
sio wewe peke yako ametafuta, kwa sababu unajua mtu mwenye anafanyisha watu interview si hata kufanyisha peke yako, maybe amefanyisha watu watano, sita, saba.
eh,
So maybe utakuwa hapo ukingoja useme ah, mi nangoja nimeambiwa ya driving.
eh,
Saa zingine maybe hata alishachukua mtu mwingine, unaona.
ah, eh, lakini tunaongea eh,
So mimi naweza kukuambia mnaongeanga na yeye,
easily.
kama jana
unajua mtu hata alikwambia mbona hajakutumia juu yeye ndiye ako na uamuzi, yeye ndiye ako na uamuzi ya kukuharakishia wewe kutoka.
Sasa unajua kuna venye na si yeye alilipa yule agent wa huko Saudi, na yeye agent wa Saudi si anadili na huyu agent wa huku, si inakuanga hivyo.
People who live in glass houses should not throw footballs.
So mi akaniuliza unakuja, alikuwa anataka niende by tarehe 1.
Call that a greenhouse? It's a pile of rotten old windows.
Nikamwambia huku kwetu siku hizi kuna procedure, lazima uende shule na lazima ufuate mambo za Kenya, cause siku hizi Kenya lazima ufollow instructions.
Tomatoes? I'm amazed you can grow anything in that rubbish tip. Grow more than you do with your fancy glass pots.
Akaniambia sasa, nikamwambia wewe ndio unafaa upush huyo agent wa Saudi na yeye apush huyu wa Kenya, mimi sina option.
Grandad Dog and Grandpa Pig are the very best of friends.
Sasa ndio akaniambia anataka awapush cause hakuwa anataka kurenew contract ya mwenye ako na yeye ya one month, cause naweza enda anytime na atashindwa kutulipa tukiwa wawili.
Because I grow plants in it. Let me show you. These plants like sunlight, and glass lets the light in.
Na sasa wewe ulienda kwa ofisi ukafanya interview kwa agent, si ndio?
Eh, walinichukua video, kunichukua video wakamtumia kumtumia, ndio akaomba namba ya simu, kuomba namba ya simu ndio sasa akanipigia simu, nikaalatiwa, nikaambiwa kuna mtu atanipigia.
Dad Dog, Granny Pig throws the seeds in a pot and it just grows. Let me show you something that takes real skill to grow. My tomatoes.
Sasa ndio akanipigia simu, ndio tukaongea na yeye.
Eat one and tell me what it tastes like.
Wacha nisome comment nyingine hapa. Mtu anasema mimi nilichukuliwa ofisi na nikaambiwa nitalipwa extra juu kuna boys wa 20 years of which mimi umuosha. Sasa uliongezewa hiyo extra? Ah, amesema hajawahi lipa hiyo pesa. Hao ni kuongea tu, wanadili na kitu yenye iko kwa karatasi by the way. So ndio nakwambia kama agent amelipwa, huyo boss wako maybe hajalipa pesa yenye inaeleweka, yeye hajamaliza payment yake. That is why hujaitwa, kwa sababu hakuna agent mwenye atapewa pesa yote na alafu akatae kukuharakishia.
Eh, labda.
Hata anaweza danganya umefanya training because hakuna mahali wanacheck hiyo training. Training ni mahali penye mnaenda kukaa ndio msitoroke, ndio usichange mind, uonyeshwe hapa watu ni wengi wako na shida, you are in the same pot. Hakuna kitu yote yenye Mwarabu atakuja kujua kama ulienda training ama hukuenda.
Juu hizo vitu wanavochi zingine. Kuna wengine wanaendanga bila kuenda training. Agent anadanganya. So huyo bosi wako ndiye hajalipa pesa yote yenye inahitajika ya kuprocess hizo vitu. Maybe yenye aliombwa ya driver hajatoa, maybe ametoa ya maid na hajaongeza hiyo ya driver. Ni yeye ako na tatizo. Hakuna agent atakataa pesa.
Niko na nilitumua mpaka contract. Lakini unajua siwezi niko mpaka na contract.
Ah.
I didn't really mean to grow them.
Toka.
I just grew
Wewe toka hapo, nakuja hapo nikuchape.
Toka toka toka.
Have you It's too many for me to eat.
Ako mpaka na nini? Ako mpaka niko mpaka na contract.
Sasa wewe enda agent umemuuliza anasema nini?
Nilipatiwa sasa na agent.
Nini imekuzuia?
Ananiambia nigoje anibukie nini? Ashanibukia ati class, sasa nigoje anipatie date yenye nafaa kuenda.
Problem is, my recipe needs basil. I haven't managed to grow any basil.
My grandpa has lots of
Maybe anataka hivi, maybe anataka watu wengine wenye wanatoka training. Unajua siku hizi agent wanalipia ticket ndio wanaenda kulipwa na ule agent wa Saudi Arabia. Siku hizi sio kama kitambo, ndio mnasikia agent anasema ukuje na pesa yako sijui commission ya kitu fulani, juu wanajua saizi wao ndio wanalipa ticket. Ukifika the moment unaland ukienda kwa boss ndio wanalipa hiyo pesa kutoka Saudi Arabia. So maybe anangoja angoje ticket yake vile atajaza watu wake wengi mara moja.
Mm. Eh, oh, okay.
Maybe that is why anangoja ndio muende na hao wengine, usiende peke yako. Maybe anajua kuna vile atakuja kukata na apate kafaida kidogo, so hawezi kuharakishia peke yako.
Okay.
So ni kukuwa patient, utaitwa hiyo siku ikifika.
Okay.
Umefanyiwa medical kubwa?
Nishafanyiwa hiyo nimefanya.
Hujafanyiwa medical mpaka ya umefanya ya pili
Okay, mi nimefanya hii gamka.
ile kubwa?
Hiyo gamka nimefanya.
Greenhouse.
Ile ya 10K nimefanya hiyo.
Eh. Yeah. Sasa pia anangoja watu wake watoke training, alafu akuweke pamoja. Kama kuna mpango ya kupeleka maybe wasichana 20, hawezi kupeleka peke yako. Sasa maybe anangoja hiyo siku juu anakwambia hiyo ya 5 days.
Oh.
Sasa driver unaenda kutrainiwa nini for 5 days? Unaona?
Ati nini ya pre-departure
So anangoja tu akubebe wakiwa wengi pamoja, maybe bila anajua anafanya biashara yake, so utakuwa patient. Na sio wewe peke yako ume give up.
Okay.
Kuna watu wame give up. Mtu anasema naenda kuchukua passport yangu anaenda kwa agent, wanaleta sarakasi hapo kwa ofisi juu anasikia amedileishwa.
Eh.
Lakini saa zingine unasikia anakudileisha, lakini ukifika pale mambo inachemuka, unasema I wish I knew singing.
Mm. Haki.
Yeah. Kuna mtu anasema kuwa tu patient mama, gamka tu expire na 3 weeks we. So hatujui ulifanya hiyo gamka yako lini.
Huwa ina expire na 3 months, sio 3 weeks, ni 3 months.
Ah,
Eh,
okay. At least
nime okay.
yeah, at least uko na umefungua watu macho. Unajua hiyo pia concern yako imefungua watu macho wa kusema oh, driving wamepata kakitu hapo na wamejua tu training, unajua wanajua tu wewe unafanya, unajua kila kitu. That is why unangoja tu hao wengine wamalize ndio wawapeleke wote kwa pamoja.
Okay.
Okay. Okay, thank you so much.
Nimeshukuru sana. God bless you so much.
Karibu.
Asante.
Boil an egg, fill a pan full of water, then...
Yes, yes, I know.
Hmm?
Granny Pig.
Hello, my little ones. We've got the shopping. But why are you not at the airport, Granny? Oh, yes. I'd better call a taxi.
Taxi service.
Yeah.
Toka.
Hello, Granny Pig.
Haya, niteremshe uweke mwingine mwenye anataka.
In.
Thank you.
Huyu.
Okay. Watoto lazima wanaingia kwa show waone mami anasema nini. Mi namaliza contract mwezi wa tatu date 8, sasa inabaki nifanye Ramadhani ama sasa we Ramadhani ilikukujia. Mtu akijua Ramadhani iko atafute mfanyikazi wake. By the way, hata kuna kesi ingine niko nayo, msichana mwingine alimaliza contract mwezi wa nane. I think I'm going to share with the Lucky Mum family tuone kama tutamsaidia. Alimaliza mwezi wa nane, boss wake hajai mulipa tangu hiyo wakati, sahii ni 5 months hajamulipa, and then anamwambia yeye ndiye ataamua kama atamrelease ama hatamrelease. Lazima amfanyie Ramadhani. Ramadhani boss ajipange kama kuna anataka mfanyikazi anatafuta mapema. So ikifika hiyo siku wewe ndio utajitetea. Contract ni 24 months. Hiyo ndio ninaambianga watu kila siku. Kuna watu hapa nilikuwa naona wanasema nipandishe nipandishe. Okay. I think ni huyu nilikuwa nimemuona akisema sana. Okay, Winnie.
Hey, mko aje?
Winnie, mambo?
Poa sana.
Tuko poa sana.
Na mimi niko poa.
Karibu kwa show, ufungue kamera utupe mshene kidogo.
Sawa. Nitumie kamera.
Na si watu fungua kamera. Watu wa tap screen, by the way, share the video, we are learning together. Watu wa tap screen, by the way, nikufungulie.
Nitumie kamera. Nitumie kamera sina hapa yangu.
Uko na followers wangapi? Yeah.
Hey, niko kwa kitanda lakini naweza ongea tu.
Kwani wewe umefika aje?
Yeah?
Umefika aje uko kwa kitanda saa hii watu wengine wakikimbia kimbia?
Sasa mi acha kwanza nichukue huu wakati nimshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema katika maisha yangu. Sasa mi saa hii naongea niko Lebanon.
Amina. Aha.
Nilikuja saa hii nimemaliza, ikifika that first this month namaliza 2 years. Yeah, sasa na venye nilikuja haikukuwa rahisi, acha niwaambie haikukuwa rahisi. One year ilikuwa ni ya machozi. One full year ilikuwa ni ya machozi tu tangu nikuje.
Kwa hivyo tuanze kukua tayari kulia.
Sasa vile nilikujanga,
Tuanze kukua tayari kulia. La hiyo ndio mafundisho tunataka hapa, ndio at least watu wafunguke macho kiasi.
sasa
Watu wa tap screen. Watu wa tap screen by the way na ushare. Ni vizuri watu tunatakanga watu wenye wako kwa ground wanatuambia. Na mtu anasema hebu tulie, tunangoja tu Winnie atatuambia tu, lakini watu wa tap screen kwanza. At least unajua the more watu wanafunguka roho, the more watu wanawapatia the clear picture yenye iko kwa ground. So mtu hata akijua like Mkunya, umesikia Mkunya akisema hapa ameambiwa yeye ataenda kufanya kazi ya nyumba, at least amejiprepare. So ukiona watu wakikuja hapa wana share experience yao, ni kuwapatia the clear picture wa ground. So tuko kwa Winnie. Winnie, si uache hao watu waanze kuongea. Hatutaki kulia lakini tutasikiza. Wakifika 13K watu wa tap screen. Hii ndio mshahara tunafanya hapa by the way.
sawa.
Naona watu wamechangamuka. Watu wa tap screen naona watu 58. Kila mtu akitap kidogo kidogo tutafika hapo 13 haraka sana. Juu niligundua kuwa tukianza kuongea huwa watu wanasahau. Ukitap at least TikTok pia inajulisha wale watu wengine like something is going on here, na watu wengine wanakuja, tunashare kwa pamoja. So I think si unaona wameshafika 13. Watu wanapenda mshene hapa, sisi ni watu wa mshene. Kioko Musyoki anasema Debra, mambo, niko poa. So Winnie, sasa tuambie hiyo mwaka yako ya kwanza na vile ulifika kwanza Lebanon.
Sasa mi wacha kwanza.
Like ulianza
Wacha kwanza niwaambie venye nilikuwa nitoke Kenya sasa. Venye nilianza kuapply, niliapply tu sasa lakini ikachukua muda one year ndio nikakuja nikaitwa baadaye. Hata wenye tulikuwa na wao tulikuwa tumeenda kuapply na wao walikuwa wameitwa kitambo. Sasa nikabaki ati ni mimi peke yangu sijaitwa, hata vitu zangu tu zilikuwa na mambo mengi. So sasa ilifika pahali nikakuja nikaruhusu hope, nikatafuta kazi ya nyumba, nikaenda nikafanya kazi ya nyumba, nikafanya. Sasa hata nikipata kazi mahali pengine naitishwa ID sina. Sasa napigia huyo agent namgombanisha, mi sitaki kuenda kama wengine walienda, nikabaki peke yangu. Sasa ni heri tu nipe ID yangu nitafute kazi hapa Kenya nifanye. Sikujua ati ilikuwa tu ni mipango ya Mungu. Akaniambia vumilia, mi ID yako hata sina, nilikuwa nimeitumana Nairobi. So nilivumilia tu nikavumilia nikafanya kazi. Sasa siku moja nikifanya kazi pahali nilikuwa nafanya nikapata call tu ya sasa ya bosi wangu kutoka hapa Lebanon, akanipigia akaniambia Monday unafaa kukuja Nairobi halafu utravel. Nikakuja nikatoka hiyo kazi, hata sikungoja nilipwe pesa, nikaacha hiyo kazi nikaenda nikajipanga. Monday ikafika, nikaenda nikakuja Nairobi nikakaa 3 days nikatravel nikakuja. Sasa nikikuja mi nilikuwa naomba Mungu, haki Mungu, mimi penye naenda tu nikutane na nyumba yenye hakuna mtoto, nipate tu mama na mzee tu, sitaki mtoto. Nikakuja sasa venye nilikuja nikafikanga airport nikapata mtu ananikujia ni mzee. Sasa mi venye niliona nikamzee, nikasema asante Mungu, maybe ni mzee amenikujia, labda naenda hata mahali hakuna mtoto.
Venye nilifika nikapata yenyewe Mungu alijibu maombi yangu, hakuna mtoto, ilikuwa ni mzee na mama wenye wamezeeka hivi wawili. Nikakuja sasa kesho yake tena nikarudishwa ofisi, nikafanyiwa tena medical ingine, nikadungwa tena shindano ingine ya climate. Hiyo ilikuwa ni wakati wa corona, ilikuwa inaelekea kuisha lakini. Sasa nikarudi, lakini sasa shida nilikuja nikapata huyu mama alikuwanga na anger issue. Yaani kukugombanisha kila siku hata hujafanya kitu, kukugombanisha hata huwezi kula chakula. Sasa venye nilikuwa mgeni tu, ilikuwa tu ni ya machozi kila siku. Hata ufanye vizuri, ako na wewe one minute ako vizuri, time ingine sasa sijui ni nini ilikuwa ina happen, anakugombanisha, anaanza ati time ulikuja huko hivi, saa hizi umechange, hata nilisahau tu kukupima kilo, saa hii nione umefika kilo ngapi. Yaani anakuchagulia mpaka nguo unavaa, yaani ilikuwa tu ni ya machozi. Nilikuwa nalia lakini kitu ilinisaidia ni maombi.
Eh.
Niliomba nikaambia Mungu mwenye ulinitoa Kenya ukanileta hapa usiniache. Unishikilie tu mpaka nimalize kazi yangu na usiniache tu nichange nyumba. Naomba tu hata kama hii nimekuja nikapatana na machozi tu nilie mpaka mwisho. Usiwahi kubali nirudishwe tena kwa ofisi. Sasa after one year huyo mama akakuja akakufa after one year iliisha. Akakufanga. Sasa venye alikufa tukabaki na huyo mzee. Sasa ni mimi tu na manage hiyo nyumba, kazi ni mimi nafanya, hakuna mwenye ananiuliza. Mpaka saa hii sasa naelekea kumaliza miaka 2. Yeah.
Mm.
Mm.
So, kuna mtu anauliza huko kwa nini huwa wanakungoja airport kama una credit wanakupata aje hapo kwa airport?
Sasa venye tulifika airport tulichukuliwa watu wote tukawekwa kwa room ingine hapo. Sasa venye tuliwekwa kwa hiyo room tukaambiwa tungoje. Ilikuwa ni saa 10, ilikuwa saa 10. Sasa saa 10 ya asubuhi. Tukaambiwa tukae hapo tungoje. Sasa venye sijui sasa hao sijui ni maagent wapo ndio walikuwa wanapigia mabosi wanawaambia maybe watu wenu wametoka Kenya wako kwa ofisi unakujiwa. Unakujiwa hapo kwa airport.
Oh. Eh, sasa unasikia, unaona watu hapa sasa wataanza kusema kwani uko na mzee tu ama hao watu hawakuwa na watoto
Wao watu walikuwa na mtoto mmoja msichana na huyo mtoto msichana ameolewa, sasa ni huyo mzee peke yake.
au au anakujanga huyo nani anakulipa?
Ni huyo mzee ananilipanga pesa.
Anafanyanga kazi? Ako na kazi?
Hapana, amezeeka, hafanyi kazi. Alikuwa ni daktari lakini ameretire, ni mzee amezeeka.
Mm.
Mm.
So unaweza tamani kuendelea kufanya kazi kwa hiyo nyumba.
Natamani tu niongeze mwaka moja ndio nirudi Kenya juu kuna vitu nilikuwa nataka nifanye naona ni kama sijasimaliza na penye na niko saa hii sina shida yoyote, mi sijai gombana like sijai kosa kulipwa mshahara yangu. So mi naona nitaongeza tu mwaka moja Mungu akipenda.
Si unaona watu wengine wamekorogeka akili. Huyu ya Makeri anasema ati si anakuomba mechi yake. Si, watu wako na akili mbovu. Sasa mzee wanamuomba mechi aje na anamfanyia kazi na hey, mko na maneno.
Unajua ina depend venye umejieka hapo.
Unasikia kila mtu
Ukiomba Mungu na ukijua kenye unataka unaishi tu vizuri like haina shida. Hata huyo msichana wake ako comfortable na mimi, hajai niuliza, anakuja anapata kazi nimefanya juu siwezi, anajua venye niko peke yangu, anakujanga abruptly, hata mi sijui, lakini anapata kazi imefanywa vizuri, baba yake anakula vizuri, ako vizuri, nguo zimeoshwa, ako comfortable na mimi, sijai kuwa shida na mtu yeyote.
unakaa vizuri. Alafu sasa wakati huyo mama alikufa, ulikuwa yani ulifeel aje like uliogopa maybe utarudi nyumbani like ilikuwa aje sasa hii mwanzo mwanzo ndio uanze kuadjust sasa bila huyo mama.
Mm. Wakati huyo mama alikufa sasa, wakati huyo mama alikufa sasa, mimi like nilihusunika sana, hata nililia, hata sikukumbuka yale yote yenye alikuwa ananifanyia. Like sasa mi nilikuwa nataka ikiwezekana venye wangetaka, mi nilijua venye huyo mama amekufa sasa, huyo msichana wake anaweza chukua baba yake akamlinde. Sasa labda mimi wakinirudisha kwa ofisi ningeenda kwa nyumba nyingine ama wanirudi Kenya. Lakini sasa venye msichana wake alikuja akaniambia nikipenda Nilinde baba yao, hakuna shida. Nikipenda kurudishwa ofisi ni vizuri. Sasa mi nikasema pahali nimekaa tu na nimezoeana na hao watu, nimeishi na wao na nimewavumilia, sitarudi kwa ofisi. Niliendelea kukaa hivyo mpaka saa hii.
Na wakati vita ilitokezea nyinyi mlikuwa affected. Penye vita ilikuwa nyinyi mlikuwa affected, penye mlikuwa mnaishi.
Wakati vita Penye vita ilikuwa sasa sisi tuko north na vita venye ilikuwa sana ni south. Sasa sisi tulikuwa north, lakini wakaniambia in case hiyo vita ifike hapa, sisi tutahamia Dubai, alafu vita ikiisha tutarudi. Na usuri sasa vita haikutufikia sisi, na mimi nilikuwa na imani nikasema hata vita ikuwa aje, mi niko na imani Mungu mwenye alinitoa Kenya hawezi acha nikakufia hapa, atanipigania tu.
Wow. Amen. By the way, na ndio ninataka vile vile kila mtu anakuja hapa anashare story yake. Kuna kitu nataka watu wajue kuwa maombi ni ngao by the way. Vile nimesikiza Winnie akisema yeye aliomba tangu Kenya. Imagine Mungu hawezi kudisappoint so long as unajua ile kitu unataka. So ninajua kuna watu maybe mtu unapitia visirani kila siku huko kwa kazi. Sometimes pia tunasahau kuomba. Unajua pia maombi iko na nguvu sana. So tuweke Mungu mbele. Like unaona hii kitu ita happen, lakini najua niko na Mungu. By the way, God hawezi kuacha, atakushikilia tu mkono. So ukiongeza nini like umeongea mambo na kuongeza, watakuongeza mshahara.
Yeah, sasa ujue sasa mimi sahii ningekuwa nikifika that first ningekuwa niko ninaenda Kenya isinipate hapa. So tuliongea, tulikaa chini na huyo msichana wake na huyu sasa mzee, wakaniambia ukikubali kuongeza tutakuongeza 50 ikae 250.
No. Hao wanakaa wazuri.
Yeah.
So sisi tunakuombea mema. At least pia unaweza advise ule mtu mwenye anataka kuenda Lebanon. Hiyo chance ya kuadvise tumekupea.
Sasa mimi naweza advise mtu yeyote ako Kenya sahii anataka kukuja Lebanon aombe sana na akuwe na imani, na akikuja hapa ajue penye anaenda, Waarabu hawafanani na imani yako itakupigania hapo ukikuja.
Like utaambia
Na Mungu, ukiweka Mungu mbele hawezi kukudisappoint. Utakuja tu na utaangukia nyumba yenye unataka na utafanya kazi miaka yako 2 ikiisha utaenda Kenya, na Mungu atazidi kupewa sifa na utukufu wakati wote.
Amen. Mtu anasema rate ya Lebanon ni ngapi saa hii?
Sahii rate ya Lebanon iko 128.
So hiyo ni pesa ngapi ya Kenya?
Inakaa 27 27,000 ama inakaa 26.
Kuna mwingine anasema ati Grace amesema Gulf ni ukuje ukiwa na roho ya chuma. Alafu Emma, wewe mbona unaombea wenzako mabaya kweli? Anasema ati ukae hadi mzee akufe ndio urudi Kenya. Wachana na hiyo mambo. Na kwa nini uombee mwenzako vibaya? Hawezi kufa mzee wa wenyewe, lazima ataishi. Wacha mchezo.
Mi namwombea tu Mungu, namwombea Mungu aendelee kumwekea miaka aishi, hata mwenye atakuja tu aishi pia yeye aishi tu mahali hakuna shida, like aishi vizuri pia yeye apate pesa zake venye anataka.
Msizidi mpaka hapo. Hey. Sawa sawa. Amina. Hata mabosses tunafaa kuwaombea bana. Sasa Ukanyambo amekuja hapa amebadilisha jina.
Yeah, unawaombea.
Mimi hutakuja na hilo jina kubwa kubwa. Mimi nitasoma hilo jina. Tusomee jina lako Misio Kanyambu, wacha mchezo we nawe. Uko aje?
Hata nitachange niandike Lucky Mum 2 ama Lucky Mum Bodyguard.
Unaendelea aje?
Niko poa. Hata mimi jana kiliniramba lakini niko sawa.
Ya hujaiba kitu uko.
Pia mimi nilikujanga. Hapana. Hapana, naambia watu wenye tuko huku tujitie tu nguvu. By the way, maombi ndio kitu ya maana. Kwanza mimi maombi pia imenitoa mbali mpaka sioni nikirudi tena Kenya. Jana sasa, wacha niwapee mshene. Jana kiliniramba na huyu mama wa jikoni. Mama wa jikoni alikuja Akatengeneza chakula
Na si, kwa nini network yako inakatakata?
Amunisikii?
Sasa tunakusikia, ulikuwa unakatakata. Haya, Favored anasema mkumbuke tunauza mchele na sukari hata ni, kama ni jani.